Sasa anakuja Almamiqani kwenye kitabu chake kinaitwa Tankihul Maqal, Tankihul Maqal lilMamiqani, anasema ma yustafadu wa ghayatu ma yustafadu min al-akhbari, na ukomo na mwisho wa yale yanayostafidiwa ambao tunapata faida min al-akhbari, katika hadithi mbalimbali, katika habari zilizopokelewa kutoka kwa maimamu wa Kishia, jarayani hukmi al-kafiri wal mushriki, ni kupita hukumu ya kafir, kwamba mtu fulani atahukumiwa kama ni kafiri na kama ni mushriki fil akhirah, huko akhirah, ala kulli man lam yakun ithnai ashariya, kwa kila ambaye sio mshia ithna ashariya. Yani wewe kama sio mshia, sio shia ithna ashariya, basi wewe ni kafir au ni mushriki. Kwa hiyo mashia wanapokuwa wanasema fulani ni kafir, fulani ni mushriki, moja kwa moja wewe kama sio shia unakuwa ni nani? Unakuwa ni kafir. Yani wewe ukiwa ni sufi kafir, ukiwa ni ibadhi kafir, ukiwa salafi kafir, ukiwa ansar sunna kafir, ukiwa qadiria kafir, tijania kafir, nakshabandia kafir, shafiia kafir, hanayo hanbalia kafir, hanafia kafir, malikia kafir. Wewe unakuwa ni Muislamu madamu wewe ni Shia ithna asharia. Tumefahamiana hapo? Hizi ni habari ambazo zimepokelewa kwa mashia. Hayo yako katika nini? Tankihul Maqal, Tankihul Maqal ya Almamiqani, mujalladi wa kwanza ukurasa wa 208. Ni tabaa ya An-Najaf,